Yes, bana mtazamaji wa Ushuani Media, hii inaitwa Free Education, niko mitaa fulani NBC Bank ng'ambo yake hapa hapo. Leo nataka tupate elimu kuhusiana na gearbox. Gearbox ni nini kwenye pikipiki, lakini pia gearbox inaweza kufanya kazi vipi, ina mfumo gani kwenye injini ya pikipiki. Sasa niko kwenye kijiwe cha mafundi pikipiki ama gereji ya fundi pikipiki mitaa ya NBC hapa katika kata ya Mazwi. Sasa bana, mimi naitwa DJ Mwase, naitwa Ushuani Media Free Education. Unakuwa unapata elimu mbalimbali kuhusiana na kazi ambazo tunajishughulisha nazo mtaani kwetu. Niko mitaa fulani hivi. Gearbox ni nini? Twende wote tukatazame gearbox ni nini. Bwana, kwema?
Kwema.
Pengine Watanzania wajue jina lako, mimi nishajitambulisha binafsi.
Majina naitwa Edward Kasunga, ni fundi pikipiki, niko NBC opposite.
Yes, bana, sasa fundi Elo, nilikuomba nafasi ya kuijua gearbox, lakini pia hujasita kunipigia simu na kuniambia kwamba bana, sasa tupo kwenye marekebisho ya gearbox, uje Watanzania wafahamu kuhusiana na gearbox. Hebu pengine tuanze moja kwa moja, tusivute sana muda. Tuanze na hatua ya kwanza kabisa, ya pili na ya tatu, ili tuanze moja kwa moja. Karibu.
Nashukuru. Hatua ya kwanza ni kufahamu ugonjwa. Ukishafahamu ugonjwa lazima ndio utapata majibu sahihi ya kutengeneza chombo.
Okay.
Hatua ya pili, kama hivi umefungua gearbox, unaifungua, unaishusha, unaisambaza kabisa. Kwa sababu engine imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni engine, ya chini ni gearbox. Gearbox inajitenga na engine inajitenga, ni kwa sababu kulingana na mfumo wao waliotuwekea. Kwa hiyo gearbox yenyewe ni hii hapa.
Gearbox ndio hii.
Ndio hii hapa.
Hivi vyote viwili au?
Ni muunganiko wote ya vyote viwili. Ndio inaitwa gearbox.
Ndio inaitwa gearbox.
Gearbox ni muunganiko wa shaft pia na meno yake.
Okay.
Ukitoa hili jino haliwezi kuwa gearbox, itakuwa ni jino la gearbox.
Bana, nashukuru sana. Mimi binafsi nilikuwa najua kwamba gearbox inapatikana ndani ya injini. Yaani kumbe gearbox na injini ni vitu viwili tofauti. Hiyo ni elimu pia ambayo nimejifunza hapa. Hii ndio maana ya free education. Aha, sasa bwana Kasunga, tunaanza moja kwa moja. Kwani gearbox ina muunganiko na ile ni mkono wa kale kadude ambako tunakanyaga ili tu change gear. Ni kitu tofauti na gearbox?
Ni vitu viwili tofauti kabisa. Gearbox ni mpangilio wa gear.
Okay.
Kinachochange gear kutoka gear namba 1, namba 2, namba 3 mpaka 5. Na ukiangalia hii gearbox jumla ina meno 12. Kuna free, kuna namba 1, kuna namba 2 na namba 3, namba 4 na namba 5. Kwa muunganiko hii ndio gearbox. Kwa hile inaitwa ni gear lever ili kupata gear ambayo unaitaka.
Okay. Asante sana. Pengine ugonjwa ni aina mmoja wa gearbox au kuna magonjwa tofauti tofauti ya gearbox?
Magonjwa yako tofauti tofauti. Kuna kukata jino. Kuna kuwa shafti.
Shafti ndio ipi hapo?
Shafti ndio hii hapa.
Aka ka chuma.
Hii ni shaft ya sprocket. Ile sprocket ndogo inapokuja kukaa hapa.
Haya. Sasa kwa mfano kwenye hii pikipiki umeshagundua sasa shida ya gearbox ni shida gani?
Imeua roller bearing.
Roller bearing ndio ipi sasa?
Hii iko hapa, nadhani inakaa kwenye cover.
Bwana, magonjwa ni mengi sana kwenye gearbox, sio mmoja, sio kuua jino. Kuna roller bearing. Kuna majina mengine ni mazuri, unaweza kumpa mtoto wako roller bearing.
Hii hapa.
Bwana, sogea hapa waonyeshe jinsi roller bearing ilivyoua. Roller bearing ndio hii hapa, si ndio? Nimeona hata imeng'oka ng'oka kidogo. Aisee, asante sana. Haya, tuanze sasa. Tuanze kurekebisha tatizo letu moja kwa moja. Karibu bwana Bonge sasa. Bana, endelea ku like, ku comment, ku subscribe, ku share. Lakini pia hakikisha unatupata kupitia mitandao yetu ya Instagram, TikTok, YouTube. Tunafahamika kama Ushuani Media. Yes. Tatizo limeanza kutibiwa. Mwenye pikipiki yuko wapi? Blaza sogea kidogo hapo. Njoo nataka tu nijue wewe pikipiki yako ilianza kufanyeje? Bana, kwanza ni kuombe radhi, tunakucheleweshea muda, pengine itakiwa uende na majukumu mengine, lakini ni kuombe radhi, tulitaka tujifunze pia na Watanzania wajue kwamba gearbox ni nini, na kitu gani kinaendelea kwenye gearbox. Pengine wewe ili tatizo ulianza kujua, yani pikipiki ilikuwa inafanya fanyeje mpaka ukagundua kwamba hapa kuna shida na mpaka ukaileta kwa jamaa hapa. Anza na majina yako, lakini umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Paulo Fredrick, nimetokea Majengo. Maana
Majengo hapa, kata ya Majengo, wilayani Sumbawanga kwa maana hiyo.
Ndio.
Sasa pikipiki yako ulijuaje kwamba ina tatizo au kulikuwa na tatizo gani mpaka ukaileta kwa fundi? Lakini pia je, ulijua wewe kwamba ni mfumo wa gearbox au ilikuwaje?
Mimi sikujua, nilikuwa napiga kiki nikawa naona ni kama inatema fulani hivi, ndio nikaenda kumuuliza fundi akasema uilete, ndio leo ndio nimeamua niilete hapa, ndio naishughulikia kama hivi mnavyoona.
Lakini Majengo kuna vijio vya mafundi wengi sana. Kwa nini mpaka ukanyosha kuja mjini? Kwamba huyu jamaa unamwamini sana au ni vile tu ambavyo umewahi kusikia kwamba anafanya kazi kwa weledi?
Hamna, maana mafundi wengi wa Majengo nimewapelekea pikipiki yangu wananifungia vibaya. Dakika mwisho nikaamua bora ni nitafute fundi mmoja wa mjini kama hivi, ndo nimemtafuta fundi huyu hapa, ndo amekuwa fundi wangu ananirekebishia, na imani chuma itakaa unyama tu hapa.
Umewahi kuleta hapo mwanzo pikipiki kwa huyu fundi au ndo mara kwanza?
Hii mara ya pili.
Hii mara ya pili.
Ndio.
Mara ya kwanza hivyo kutengenezea ndo ukamwamini.
Ndio.
Asante sana brother.
Haya, poa kaka.
Umesema unaitwa Paulo, haina noma.
Paulo.
Karibu sana Paulo. Mimi mwenyewe ni mara ya kwanza leo nataka nijifunze kupitia pikipiki yako.
Asante brother.
Poa poa. E bana, noma sana. Paulo ndo mwenye pikipiki, lakini yeye anasema alikuwa anapiga kiki, anaona inasumbua na nini, na amewapelekea baadhi ya mafundi kidogo walikuwa na wanasumbua sumbua, lakini anasema kwamba ameleta kwa jamaa hapa, ana uhakika itapona na amewahi kuleta. Sasa sijajua fundi yeye anasemaje, una uhakika wa kupona? Kali sana. Inaitwa Ushuani Media. Like, comment, subscribe, lakini pia kushare kile ambacho kinaendelea. Hii inaitwa Free Education. Kwa mara ya kwanza kabisa niliposti free education kutokea Chanji pale upikaji wa chikanda. Leo tuko na jinsi gani gearbox inafanya kazi kwenye pikipiki na kitu gani kimezingua kwenye pikipiki kwenye gearbox. Lakini hatutoishia hapa. Kama utakuwa unahitaji tuendelee na elimu kuhusiana na injini ya pikipiki, comment hapo kwenye ukurasa wetu. Uliza swali, unataka tuongelee nini? Leo tunaongelea gearbox, unataka kesho tuongelee nini? Tuongelee clutch ambayo unaijua sasa, tuongelee honi, tuongelee labda kiki. Ni wewe sasa ukicomment, comment zitakazokuwa nyingi kama zinahusiana na kiki, basi tutapiga free education ya kiki. Lakini kama comment itakuwa nyingi kuhusiana na clutch, tutapiga kuhusiana na clutch. Leo tuko na gearbox. Noma sana. Hebu tuendelee kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Let's go. E bana, sisi tunaendelea na kujifunza ni jinsi gani gearbox inafanya kazi, lakini kitu gani ambacho kinaweza kikaleta shida na kikatengenezwa. Naona hapa imesharudishiwa. Imesharudishiwa. Nadhani ile tatizo anaendelea kulisolve, lakini pia bwana Edo, mimi nataka niulize kitu kingine hapa. Ehe. Mimi nataka nijue kitu ambacho kinafanya hii gearbox inakuja kuchange namba 1, namba 2, namba 3. Hapo.
Na hii kitu inaitwa foko.
Hii inaitwa Inaitwa foko.
Foko. Alafu hii hapa ni stopper.
Hebu onyeshe foko. Sogeza kamera hapa, sogeza kamera.
Hii inaitwa foko. Hizi hapa inaitwa stopper. Kwa hiyo inapozungusha, kwa hiyo unapokuwa unakanyaga kule kwenye shaft gear, kwa hiyo inakuwa ina change design kama hivi. Kwa hiyo inapo change, kwa hiyo inaenda sehemu ambayo unataka ingie. Kama ni kwenda namba 1, inaenda namba 1. Kama nashuka namba 2, inaenda namba 2.
Okay. Bana, sisi tunaendelea kujifunza hapa, lakini natumaini na wewe unaendelea kujifunza. Ngoja wakati anaendelea kufanya kitu kingine, kama una swali unaweza kuuliza hapo kupitia ukurasa wetu wa YouTube.
Uliza comment hapo chini, lakini pia kupitia Instagram unaweza kuuliza hapo swali lako, tukakujibu moja kwa moja, kwa sababu fundi Edo yeye yupo muda wote hapa. Mimi naitwa DJ Mwasa, naendelea kujifunza. Karibu kwenye Free Education. What up man? Pengine Bwana Bonge, kuna kitu tumeona kimekuja kwenye karatasi, kwa maana kwamba ni kipya kimetoka dukani. Hivi vidude hivi pia vina msaada kwenye gearbox au vina kazi gani?
Hii hapa ni gasket.
Gasket.
Hii inazuia leakage. Ili engine isionekane inavuja vuja kila sehemu, kwa lazima tutumie hii.
Kwa zile oili ambazo zinatokaga nje au tuseme injini zinazovuja muda mwingine zinakuwa zimeisha au zinakuwa hazipo.
Na inakuwa ni gasket inakuwa imepasuka au mfungaji ndio kufunga vizuri.
Okay. E bana, sisi kazi imeshaisha na hapa kama unavyoona pikipiki imeshapachikwa injini, kazi yao imeshaisha. Kwa hiyo basi sasa nataka tumalize na Bonge anasemaje, fundi Edo aka Kasunga kutoka mitaa NBC Benki Sumbawanga, ambaye pia ni mtaalamu sana wa kutengeneza pikipiki yoyote ile. E bana, hongera sana, naona injini imeshapachikwa hapo.
Nashukuru sana.
Pengine sasa injini imeshawekwa, tatizo limeshaisha.
Ndio hapo tatizo limeisha.
Aha, sasa kitu pekee ambacho nataka kujua pia, unadhani ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka kuharibika kwa ile inaitwaje Gearbox?
Gearbox? La kwanza inakuwa imeisha, ya pili inategemeana labda na mwendeshaji amepiga change down kutoka gia ndogo.
Oye, bwana, hivyo ndivyo tulivyomaliza free education kuhusiana na gearbox, ambapo Edo fundi pikipiki alikuwa anatuonyesha ni jinsi gani inafanya kazi, lakini ni jinsi gani unaweza ukaharibu mwenyewe kutokana na uendeshaji wako. Kama unavyosikia maelekezo hapo kwamba ni kutegemeana na dereva mwenyewe. Kuna mwingine anatoka kwenye gia ndogo anaenda mpaka kubwa, ama anaenda kubwa Anashuka moja kwa moja mpaka kwenye gia ndogo, kiasi cha kwamba ile gear box inashindwa kuhimili ile spidi ya mzunguko wa gear box yenyewe, au sio bwana? Sasa hayo ndo mambo ya kuzingatia haswa, lakini shout out sana kwa wanangu wote ambao mmelike na kucomment na kushare kupitia hii video, lakini shout out sana kwa David ambaye ni fundi wa kuchomelea mageti, anachomelea milango, anachomelea madirisha. Huyu ni mtaalamu pia wa kukata vyuma kwa kutumia grenda. Kama unahitaji kuchoma vizuri kabisa, basi unaweza kumcheki huyu jamaa anaitwa Devi, fundi mageti kutokea Sumbawanga, katikati ya Sumbawanga pale, au sio bwana? Anapatikana karibu na soko kuu au na ng'ambo ya benki ya NBC pale utampata Devi. Kama unahitaji grill ambazo zimeenda shule, grill za kisasa, yuko tu pale, anaitwa Devi fundi kuchomelea. Wewe ukiulizia tu hivyo unampata, lakini pia unaweza ukampigia simu na ukaongea unahitaji kuchomelea nini au unahitaji kuchoma nini. Unaweza ukampata kupitia namba ya simu 0752 23 80 73. Anaitwa David fundi wa kuchomelea. Mimi naitwa DJ Mwasa, hii inaitwa Free Education kupitia Ushuani Media. Bye bye.